Na mtazamaji wa Supa TV, kama unavyoona Supa TV tumefika kwenye tawi la Salasala. Hili ni tawi mojawapo ambalo linatishia amani hapa Salasala. Leo wana sherehe yao, wanashabikia ubingwa kama unavyoona wamejiandaa kweli kweli. Tumekuja kupata mawili matatu, wamejiandaa na nini? Kama unavyoona ni gari ambao wameandaa kwa ajili ya mashabiki, wana mbwembwe kweli kweli. Mambo vipi?
Bwana safi kabisa.
Bana, hili ni tawi gani?
Hili ni tawi la Salasala la TD Mbezi Beach Africana.
Bana, naona mmetisha sana, gari nini?
Unajua tena kwa sababu
Bana, hizi shangwe kuna nini? Wananchi kuna nini?
wananchi bwana wana jambo lao leo kwa sababu wanasherehekea ubingwa mara 28 na jana wakati wa VPB wamechukua tena ubingwa mara 29 jumla. Kwa hiyo ushindi ndio wa moja kwa moja ndio tuelekea katika ubingwa wa mara 29.
Mbona mmechelewa sana kusherehekea ubingwa wakati muda tumechukua ubingwa muda sana?
Tumefanya kwa sababu tumeandaa maandalizi mazuri, ndio maana tumechelewa kwa lakini mambo yenyewe ni makubwa sana yanatokea.
Neno la kuahidi ambao wapo hapa wanaotazama kupitia Supa TV kwamba leo kutakuwa na nini hapa Salasala.
Unajua sasa leo kumenoga sio kidogo. Niko na mwenyekiti wangu hapa serikali za mtaa hapa. Na shuhudia tukio, kwa hiyo ni mambo makubwa sana yatakayofanyika leo kwa sababu hajawahi kufanyika katika mji huu hapa.
Bana, wewe ni nani kwenye tawi?
Mimi ni katibu wa tawi la Salasala TD.
Bana, huyu ni katibu wa tawi la Salasala RTD. Bana, leo kitanuka kama unavyoona ni vigoma mwanzo. Bana, sikwambie mtu, mashabiki wametarada hadi kweli kweli. Mashabiki kama unavyoona. Dada, mambo vipi?
Poa kaka.
Bana, mbona shangwe nyingi sana?
Sana sana.
Wananchi mna jambo lenu.
Eh? Nini?
Na mna jambo lenu leo.
Sana sana.
Bana, hapa unawaambia nini wana Salasala leo?
Yani vibe kama lote.
Yaani wana Salasala wategemee nini wana Salasala?
Wanategemea kitu kizuri. Kitu kizuri.
Kwa leo ni vibe mwanzo mwisho.
Sana sana sana.
Asante sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Koku.
Haya, poa poa. Haina noma. Bana, tuko na mashabiki tuendelea kuongelea mambo vipi bwana?
Bwana fahari ndugu yangu.
Bana, unaona vibe la kutosha.
Bwana si mchezo, hii ni Dar es Salaam Young Africa.
Bana, Salasala kuna nini?
Bwana Salasala hapa tuna jambo letu. Tunaingia hapo ukumbini hapo tuna jambo letu Salasala, wana Salasala. Wana sherehe yao hapa mara moja.
Leo wanasherehekea ubingwa, mbona wamechelewa sana?
Ndio hivyo, si unajua process nyingi, mambo mengi yamekuwa mengi. Lakini sasa hivi mambo ndio amekisha wiva, hatujachelewa sana.
Kwa wategemee nini wana Salasala leo hapa Salasala?
Leo na Salasala hapa kuna jambo kubwa sana. Alafu sasa ukizingatia tarehe 6 tena kuna jambo letu. Shida tupu. Na jana kama kawaida mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa tumefanya vizuri.
Wanataka kuniambia hizi ni salamu za kuelekea wiki ya mwananchi.
Ya, hizi ni salamu kuelekea wiki ya mwananchi. Tulishamwambia mtani. Yaani hii nje ya uwanja kisaikolojia ameshakufa, bado ndani ya uwanja. Kwa hiyo pale kwa Mkapa kutakuwa na jambo kubwa sana. Lazima life jitu pale.
Asante sana bwana.
Asante sana.
Haya bwana. Bana, hawa ni mashabiki wa tawi la Salasala. Wanaendelea kukinukisha kama unavyoona. Sio vibe la kitoto, ni vibe ambalo ni la kutisha, ni hatari, ni balaa. Bwana, tunaendelea kuchamua mashabiki. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Bana, shangwe, morali huko juu.
Hatari ya baya mno, ibaya mno, ibaya mno.
Hizi ni salamu za kuelekea wiki ya mwananchi.
Salamu kwa wana Simba. Hii ndio mwanzo huu.
Huu ni mwanzo.
Huu mwanzo ubingwa
Kwa utarajia kwamba kutakuwa na makubwa.
Ubingwa tutabeba tena.
Neno la mwisho kuambia wana Salasala leo.
Salasala furaha sana.
Leo Salasala kumenoga.
Kumenoga, kumenoga.
Hatari sana. Bana, hongereni.
Asante sana.
Bana, wanakuambia wana jambo lao leo. Wana jambo lao leo. Bana, wazidi kupiga story na mashabiki mbalimbali. Bana, Salasala mmetisha sana. Mambo vipi bwana?
Sio mchezo mwanangu, hii yani unaambiwa hivi, mwana mpe mtoto alee.
Mwana Kwa majina yako kwanza unaitwa nani?
mpe mtoto alee. Bwana, mimi naitwa Wansa Yanga kutoka Salasala ya TD.
Bana, Salasala leo mmetisha.
Oya, sio poa, sio poa mwanangu, amini kwamba. Huwezi ukaolewa tupi zangu.
Bwana, nakwambia
huwezi kuolewa fukalala na chupi baba.
Huwezi. Kwa hiyo hizi ni salamu, unaambia ni salamu za kuelekea wiki ya mwananchi.
Nakwambiaje, hiyo siku ya tarehe 6 mwenyewe watafurahi. Watafurahi na hii ni salamu ya tarehe 13. Hapo tukutane hapo. Wataenjoy wenyewe. Amini.
Kwa hiyo wana Salasala leo wategemee nini?
Leo wategemee bonge moja hapa itakayofanyika Ustichi hapo, ukumbi mkubwa kabisa, bonge moja ya sherehe mpaka asubuhi unavyoambiwa yani. Hakuna kumbwera. Niamini kwamba Sisi tuna mambo yetu na sasa hivi tuna jambo letu tarehe 13 hapo.
wananchi msimu huu mmeamua.
Tuna jambo letu. Wanajari yao walete timu au wasilete. Niamini kwamba Tarehe 6 nakwambia kabisa kinachotokea hapo taifa.
tarehe 13
Yaani historia ya Afrika itaandikwa.
Historia?
Itaandikwa Afrika.
Unasemaje?
Uwanja tunaweka kama TV uwanja mdogo pale. Uamini kwamba hata watotosha. Uwanja utajaa.
Watu wanasema Haji Manara na nini na nini.
Sasa yule pale yeye tunamwachia mtandao, atafanya kwake. Na siku hiyo atakwepo. Watakwepo. Kama anategemea kama atakwepo, watajua wenyewe. Lakini siku hiyo atakwepo pale ndani ya taifa.
Kwa hiyo ujio wa Haji Manara uwanjani tu ni vibe tosha kwa wananchi.
Yaani nakwambiaje, ndio maana vile tunajaza uwanja mbili. Tunaomba na ile Chamazi yenyewe ya mie taifa. Maana kama vile uwanja wa shamba la bibi na uwanja wa taifa hautotosha.
Sala kumenoga. Wanakuambia Salasala kuna jambo lao, wana jambo lao, wana jambo gani? Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii at Super TV, YouTube channel ni Super TV, mtandao wetu wa kijamii ya Instagram at Super TV. Hapa ni Salasala na wanakuambia wana jambo lao. Jambo gani sisi hatujui. Endelea kutufuatilia kupitia Super TV. Bwana Kigelegele Yanga naye yupo hapa. Bwana mambo vipi?
Tuna jambo letu Yanga.
Bwana Salasala wana jambo lao, hatuelewi ni jambo gani, lakini kila mmoja anasema ana jambo lake. Kama unavyoona vibe la kutosha, hatuelewi Salasala kuna nini. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu at Super TV Tanzania, Instagram, Facebook na Twitter at Super TV. Hapa ni Salasala na wanakuambia wana jambo lao. Wamesimamisha kijiji, wamesimamisha mtaa. Ama hakika wananchi msimu huu ni hatari, wananchi msimu huu ni balaa. Wamesimamisha mtaa, wamefunga barabara, wamefunga njia, hakuna mtu kupita, ni wananchi tu ndio wanaopita na vibe lao. Niko na vibe kama unavyoona. Bana, mambo vipi?
Poa.
Vipi?
Poa.
Mzee, maana ngoma hii hatari. Kuna jambo.
Jambo letu.
Jambo lenu.
Letu leo Yanga.
Bana, ni hatari.
Jambo letu leo Yanga.
Yanga.
Tuna jambo letu leo Yanga. Tuna jambo letu leo Yanga. Tuna jambo letu. Tuna jambo letu leo Yanga. Tuna jambo letu leo Yanga. Tuna jambo letu leo Yanga.
Bana, wana jambo lao leo Yanga.